Awali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wanahabari wote na viongozi wote waliokusanyika hapa pamoja na timu yangu ambayo nimetoka nao Tanga mpaka hapa. Kwa moyo wa kipekee kabisa niwashukuru viongozi wa chama chetu cha ngumi za kulipwa nchini kwa kuungana mkono na jitihada za mama. Niwashukuru wadhamini wote ambao mmetokeza hapo kuunga mkono jitihada ya mama kama ambavyo na mimi nimejitoa kuunga mkono jitihada yake. Lakini pia nimshukuru Waziri Mkuu kwa kuwa moja ya watakaokuwa wageni, ambapo haijawahi kutokea katika pambano lolote Tanzania, labda sijui kama sina kumbukumbu vizuri, lakini nafikiri hii ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi kama mchezaji ina heshima ya kipekee sana. Lakini pia kupata nafasi ya wabunge kutamani kupigana katika pambano langu pia ni heshima nyingine. Japo mama Mwakagenda hajajiweka yeye anacheza na nani, ameamua tu aweke wenzake.
Nitakuwa busy.
Kwa kuwa siku hiyo atakuwa na wageni wengi, lakini ingependeza na yeye tungeona performance yake kote.
Mimi mpinzani wake ninaye.
Kwa hivyo naona tuko sawa na nashukuru Mwenyezi Mungu, tuko kwenye kipindi cha Ramadhani na imekuwa changamoto kidogo kusafiri, ndio maana nimechelewa kuliko kawaida, lakini mtuwie radhi katika hilo kwa sababu imekuwa nje ya uwezo wangu, ni changamoto za kusafiri. Najua watu wengi wana maswali mengi ya kujiuliza kuhusiana na hii fight, namna ilivyokuwa haraka na aina ya opponent ambaye anaenda kukutana naye. Lakini kuna wakati hata timu za mpira zinapaswa zicheze mechi ambazo sio za kiushindani sana kwa lengo za kuwafanya wafuzu kufanya vizuri zaidi mbeleni. Kwa hivyo na target ya kucheza mkanda mkubwa, kwa hivyo nilipaswa kufuta losi. Kwa hiyo natakiwa kuwa na wini pale, haijalishi nitacheza na Somba au nitacheza na nani, yani natakiwa nishinde. Kwa hivyo kwa kuwa ni ngumi inabidi ufanye mazoezi kwa sababu ngumi hazina macho, chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri na najiandaa vizuri, lakini sitarajii kupata renki yoyote isipokuwa ni kushinda ili pambano na kuweza kupata njia ya kufika mbele zaidi. Kwa hivyo naamini kupitia promotion yetu ya Lady in Red, kupitia mama hapa, tunaweza kufanya jambo hili kwa ukubwa na inaweza kutupa nafasi ya kufanya mambo mengine makubwa zaidi badala ya hili, kushirikiana na serikali. Kutokana kimsingi nchi zote duniani boxers wao wanakuwa na support na nguvu ya watu waliokuwepo nyuma ambao wako ndani ya serikali, kitu ambacho kwetu kipo lakini ni kwa uchache sana. Juu ya kuwa viongozi watu wanajitahidi sana, lakini bado nguvu imekuwa ndogo kwa sababu jitihada za viongozi sio jitihada za wachezaji wenyewe. Kwa nafikiri kupitia pambano hili linaweza kufanya wachezaji wakawashawishi viongozi wakaona kuwa tunahitajia msaada wao kweli, na nafikiri pia kupitia pambano hili wanaweza kuwa karibu sana na sisi na tunaweza kupata msaada mkubwa kutoka kwao. Kutokana leo tumekaza kufika hapa tulipo ni kwa sababu ya jitihada zetu tu binafsi na kutokana na maisha ambayo tumetokea. Lakini kama serikali itaweka mkono wao kidhati kabisa na sisi tuone kuna siku kuna boxer wa Tanzania ana pambano nje ya Tanzania na serikali imewekeza kwenye training kwamba wao ndo wanamsimamia ili afanye vizuri, nafikiri itakuwa ni hatua ambayo tunatamani kuifika sisi na wachezaji wengine wote. Kwa hivyo kwa moyo pekee kabisa ni washukuru wote mliokuwepo hapa kwa kuwa ni sehemu ya kazi ndio, lakini pia jukumu la kuthamini kwamba huyu mtu ambaye tunaenda kusikiliza jambo lake ni mtu ana heshima gani katika nchi. Kwa hivyo nashukuru sana.